Mungu, shalom. Shalom tena. Ave. Ave. Na waza kwa kunihusu mimi, Vice Recteur Abbé Blaise ameeleza yote. Ile ambayo naweza tu kuongeza ni kwa kuhusu yale mafunzo ambayo nilienda kusomea huko Nairobi, kwa sababu katika Afrika ni hapo tu inapatikana, na vile vile kuiendelesha Roma ni kwa sababu ni Roma tu ndiko kunako hiyo tuseme masomo ya kuhusu liturjia kama Institut Pontifical. Zingine zinachanga teolojia na liturjia kidogo na zinapatikana mahali tuseme pengi katika hata Ulaya na Afrika, lakini iko tu hapo Nairobi. Na ndio maana nipenda niwajulishe kwanza ni nini hiyo liturjia, kwa sababu wengi wana wakati tunasema liturjia tunatofautisha misa na hiyo ibada ambayo inasimamiwa na nani? Na nani? Tunasema tutaenda kuliturjia, wakati ni nani atasimamia ibada? Ni wengi wanatofautisha misa na liturjia, ijapo misa ni liturjia. Na ndio maana nilipenda nianze kuanzia hapo. Tuseme kuna vitu tatu ambavyo ningependa niwafasirie kwanza. Kwa tuseme kwa karne ya toka karne ya 13 mpaka 14 na hasa 15 kulianza mabishano ambayo ilitufikisha kwa mtengano wetu sisi kama Wakatoliki na ndugu zetu wa Reforme, tunasema wa Protestant. Na alafu wao walikazia kitu kimoja wakisema maandiko tu, sola scriptura ni ile walisema, hakuna kitu kingine ambacho kitaweza kumuongoza Mkristo katika maisha yake isipokuwa nini? Maandiko, Biblia tunaweza kusema. Lakini kwa mtaguso wa Trento ambayo ilileta majibu kwa hizo tuseme makosa mamoja mamoja katika mafundisho ya ndugu zetu wa Reforme, ilisemeka hivi kwamba katika mapokezi, katika desturi ya kanisa kunako vitu viwili ambavyo tuseme vinaongoza maisha ya Mkristo. Shalom.
Shalom.
Na vitu hivyo ni nini? Ya kwanza ni kweli neno tunayosema Biblia, kwa sababu Biblia tunasema ni neno la Mungu, lakini kuna wale ambao ndani ya Biblia wanaweza kutosha hata nini? Neno la shetani. Shetani mwenyewe hakufanya hivyo alipomjaribu Yesu. Maneno yake alitosha wapi? Si ndani ya Biblia. Ni kusema kunaweza, kama hautumii Biblia vizuri, unaweza hata kutosha humo ndani mafundisho ambayo yanapingana na neno la Mungu. Neno la Mungu ni zaidi ya Biblia. Na ndio maana nisema Mungu anajifunua kwetu kwa njia mbili ambazo zinamwangazia Mkristo katika maisha yake. Ya kwanza Biblia, na ya pili mapokezi ya kanisa. Tunasema desturi za kanisa, la tradition de l'église. Na katika hiyo desturi ya kanisa, liturjia ni moja ya hizo ambazo zinatupitizia maneno mengine, namna nyingine ya kufanya ambayo hatupate ndani ya Biblia. Ni katika liturjia tunapata hata sherehe moja moja ambazo hatutapata katika Biblia. Katika liturjia tunaona hata Majina mamoja mamoja ambayo hatutapata ndani ya Biblia. Na wale wanapouliza mara na mara, hiki mnachofanya kinatoka katika Biblia kweli? Lazima kuwajibia kwamba sisi tunao Biblia na mapokezi ama desturi ya mitume, la tradition apostolique. Ni hivyo viwili ambavyo toka mtaguso wa Trento viliwekwa kama mwanga kwa maisha tuseme ya Mkristo. Na ni hapo tunaanzia sasa karibu tuseme teme ambayo niliombwa kuwaelezea kidogo, kwa sababu kujifungia tu kwa Biblia inaweza kumfikisha mtu hata kubishana na kanisa. Na mtaona wengi ambao wameanza tuseme vikundi mbalimbali watasema nini? Biblia inasema hivi. Hawachunguze hiyo, wanasema la deuxième L, ile bawa ya pili inayosaidia Mkristo kuruka, hiyo ya mapokezi ya kanisa, la tradition de l'église. Kanisa inasema nini? Kwa mfano, katika Biblia hautapata hata kitu kama diocese. Utaipata wapi? Utapata wapi kitu kama parokia? Utapata kitu wapi kama ordination? Hiyo dimanche nyingine tutakuwa na ordination. Ni katika hizo tunaweza sema sasa document za tradition de l'église ambayo liturgia ni kubwa kati yazo, tunapata walikuwa wakisali na hata misa. Wakati tunafanya misa, tutafanya misa leo, ilikuwa ikisomwa namna gani? Unaipata katika Biblia kweli? Ni katika Biblia unaipata? Mnaweza kusoma Biblia toka Agano la Kale mpaka Agano la Jipya, toka Genesis mpaka Ufunuo, hamtapata Biblia, uongozi wa Biblia ulikuwa ukienda namna gani. Kwa kuyapata lazima uchunguze hizo sasa mapokezi ya kanisa na hizo dokumenti za liturujia zinakuelezea. Na hivyo tutaeleza kidogo katika mafundisho ya leo. Toka karne ya kwanza, ya pili, kulikuwa nini? Ni nini iliwekwa ili liturujia tunayoyaona kwa siku ya leo iweze kuwa na sura ile ambayo tunaona? Shalom. Leo ni mafundisho niliomba kuwapitizia, nilipenda kuipatia tuseme kama thème, titre, l'Eucharistie fait l'église. Yaani Ukaristia unajenga kanisa, ama kanisa linajengwa na Ukaristia. Kwa karne ya tatu, akanisa sikabunabwire. Akanisa watahe sikabunabwire. Tulwire hali neryo omulu tukabwa tuti kumbe tulya tukisha ya bihya mukanisa itwa natsuka twayihulya ekera byabeti busana abanene sibawite ebindu binene erikwamana n'enzuko yabo eyiringire noko karne eyeri 15. Abanene ahoho batsukire n'abandi nibo malindirinde hano, abandi n'emyaka 2, emyaka 3. Bamabibwa bati bakatukangirira yikwa obukristu nga buli buti, tukende babwira tuti aho mukatuteba. Busana nachi eritsuka kera na kera emiendere ya kanisa nitwe tuli nayo. Muleke munabwire nikole eyo bakahulamo apology. Eri apology tunaweza kusema ni nini katika Kiswahili? Kujisifia, masifu kwa kanisa, masifu kwa tuseme mafundisho ya kanisa. Kwa karne ya tatu, ni hapo nilikuwa nikisema, wakati wa Kristo walikuwa wamechukiwa na kupingwa hata na hiyo Empire Romain, Na vile vile madini zingine ambazo sizo za Kikristo. Kulikuwa Wakristo 50, 50 chrétiens katika mji wa Abilene. Abilene ni hiyo karibu na Carthage ya zamani, ni katika nchi ya Tunisie, Afrique du Nord. Kwa hiyo karne ya tano ya tatu, alafu wakaanza kuwasambisha. Iliwatondesha nilibalusha mwibinywa erisoso kyandekere lilyanga banemu ndebo ekindu ekika hatiba yabo. Alafu wakamuita ule aliyokuwa akiitwa msomaji emeritus, le lecteur emeritus, wakamuuliza, kana imani yako. Leo tunasherehekea sikukuu ya Paul Miki na wenzake ambao ni washahidi wa Japon. Na wao hiyo Abilene kwa karne ya tatu waliwaambia kitu hicho hicho tu, kana. Wengine wanasema erisale chisomo, usale chisomo chao, utapike mafundisho yote uliyopewa. Naye akasema hivi, kajibu hivi, kukana Ukaristia, kwa sababu ni hapo waliona kuna msingi ya imani na maisha ya Wakristo. Kukana Ukaristia ni kumkana Kristo. Na hujui wewe kwamba Wakristo hawawezi kuishi bila misa? Nilo jibu Emeritus alimpea yule aliyekuwa akimsambisha. Sine Domenico non possumus. Hii ilikuwa hiyo tuseme maneno ya Kilatini aliyosema. Bila Ukaristia hakuna Mkristo. Na katika hiyo hiyo muda wakamuuliza vile vile Felix, mwingine alikuwa hapo Mkristo. Yeye akajibu akisema inakuwa kama Mkristo. Mkabwanga omundu anganabya Mkristo hata wite kisomo, hata wite emisa. Ikisomo hano ni emisa emisa. Uko niuliza nikatae misa lakini niwaki Mkristo? Kama kunaweza kuwa Mkristo bila nini? Misa. Na akamwambia, akamjibia ule jiji, hujui kwamba shetani ambaye Wakristo wanamgombanisha katika misa takatifu, ni yeye anapenda misa ikatazwe na isisomwe. Shetani anaogopa hiyo misa sana, na unaponiomba mimi nikane, nikatae misa, unaniomba niende kwa upande wa nani? Wa shetani. Miaka tuseme karne chache kiisha, Mtakatifu Ireneo wa Lyon, Saint Irénée de Lyon, ambaye aliishi toka mwaka 130 mpaka ule 202, hapo sasa ni Ufaransa, kwa Lyon. Naye alirudilia yale yale mafundisho akisema, sasa hiyo titre tulichukua, L'Eucharistie fait l'Église. Ni Ukaristia ndiyo unajenga kanisa. Na alafu kwa karne ya 19, tuseme ya 20 iliyopita, kulikuwa mwingine mteologien, mwingine mtaalamu wa teolojia Henri de Lubac ambaye ni Jesuite. Sasa naye aliunganisha hiyo maneno ya Emeritus na maneno ya Saint Irénée, akasema Ukaristi, kanisa linajengwa na Ukaristia na Ukaristia unajengwa na kanisa. Shalom.
Shalom.
Mpaka hapo nafikiri tunafatana kuhusu nafasi ya Ukaristia katika maisha ya Mkristo. Hakuna mtu anayeweza kusema yeye ni Mkristo asipokuwa yeye ni mshariki wa Ukaristia. Na hapa tuelewe vizuri, kwa sababu kuna wale ambao Ukaristia wanaieleza kama ni, wanasema memorial. Wanasema karamu ya Bwana inakuwa ukumbusho wa kile ambacho Bwana alifanya, sio presence. Na hiyo tunasema kufanya tena.
Participation, actuation ya hiyo fumbo la imani. Sio tu kukumbuka katika Ukaristia, ni vile vile kuingia katika kile kitendo ambacho Mungu mwenyewe, mwana wa Mungu alifanya alipotuokoa, kwa sababu ile alifanya siku ya ine takatifu ni ile alitimiza siku ya tano takatifu, yaani kutoa mwili wake na kutoa damu yake kuwa alama ya uokovu wetu. Ni kwa msalaba tunaona hiyo ambayo Ukaristia siku kwa siku inasherekea. Shalom.
Shalom.
Wakati tunaposema Ukaristia unajengwa na kanisa, tunaweza kukumbuka ile ambayo tunasikia mara na mara, tuseme sio mara na mara, kuna wale ambao hata hawajasikia. Padri anasema, unaona wakati tunaleta matoleo, anapochukua mkate, anapochukua kikombe cha divai, kuna si tunaonaka midomo yake kuna midomo yake na kuna buji buji, kuna buji buji. Kuna wale ambao wanajiuliza ulia kasha wahiji. Maneno anasema hapo akipokea sadaka yetu ni ile ambayo tunaweza kuanzia kwa ile inayosemeka ni kwa riti za Irwa, lakini wengi wamechukua vile vile katika misa ya riti Rome. Wanasema padri wa Mungu ndiyo matoleo yetu. Inga yanaonesha nini? Roho yetu ya muungano na mgawanyo, kwa kuwa tunapendana kama Kristo mwenyewe alivyotupenda. Sasa padri yeye anapotolea anachukua hiyo mkate, alama ya kazi za watu, alama ya kazi za watu. Ni kusema bila kazi, bila kazi hakuna, bila kazi bila kazi hakuna, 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 hakuna nini? Bo, hakuna matoleo, hakuna Ukaristia. Ukaristia unamaanisha Wakristo hawakukuja tu kutembea duniani. Mara na mara tunaimba duniani tulikuja kutembea. Tulikuja kufanya kazi jamani. Tulikuja kufanya kazi, sio tu kutembea. Tulikuja kutumika, na ni hiyo amri ya kwanza ambayo Mungu alimpatia mwanadamu. Nimekupatia hiyo bustani. Je vais te donner le jardin. Wewe sasa utumike. Alafu wakati tunapotolea matoleo tunamaanisha kwamba tumetimiza kipindi cha kwanza tuseme kazi Mungu alitupatia, na ndipo alafu tunampatia padri ili ayatolee iwe sasa nini baraka kwetu, ikigeuka kuwa mwili wa Kristo. Ndiyo padri anasema anapopokea mkate. Na ndio maana mara na mara anasema kwa ibada ya leo watu watakaotolea ni wale watatoka kwa sehemu fulani, kwa sehemu fulani, ili yale wanaoleta yamaanishe kwamba nao vile vile kule wanafanya kazi. Ni kusema kazi ikifungiwa mahali pote, nasi tunapata ugumu wa kufanya Ukaristia. Shalom.
Shalom.
Naona kuna watu wanalala kidogo. Akose tutie tu kwa chorus kwanza kidogo tuamke jamani. Sivyo? Karefre tu kadogo mwa hivi kuamsha watu.
Siku ya kubarikiwa ni leo, na kama wataka msaada ni leo. Amen.
Ya kubarikiwa ni leo. Tusimame, tusimame, tusimame.
Neema ni leo Baba, na kama wataka mibaraka ni leo. Amen.
Asante na ninyi waamini. Alafu siku ya kubarikiwa ni leo, na ni hiyo tumeimba pamoja. Sasa nukta ambayo tunachukua hapo ya kwanza ni ile tunaosikia, fumbo la imani ni kubwa, il est grand le mystère de la foi. Mara na mara watu wanajiuliza hiyo fumbo ni gani hiyo ambayo ni kubwa? Tunajua kwamba mtaguso wa Vatikano wa pili ulianza kwa mwaka 1962 kumwisho. Samani, nilisikia kahoma hapa juzi juzi, ndio maana mnasikia na kasauti kanakuwa kananyoroka kanakuwa kadogo. Alafu mtaguso huu ukaisha kwa mwaka 1965. Wakati tuseme mtaguso ule ulikuwa ukiendelea, Papa Paulo wa sita aliandika barua yake ya kipapa ambayo inaitwa encyclique. Encyclique ambayo titre yake ni Mysterium Fidei, yaani fumbo la imani, le mystère de la foi. Na katika hicho tuseme hicho kitabu, hiyo barua, amesema kwamba fumbo la imani ndicho ambacho kinalinda kanisa na ambayo kanisa inalinda kama nini? Kama hazina, kama tresor. Nasema tresor ambayo kanisa linalinda kuliko tuseme vingine vyote, sio cheo, sio kanisa, sio mafasi kama hizi, lakini hiyo fumbo la imani nayo ndiyo nini? Eukaristia. Na kisha nasema fumbo hilo linafanywa kwa nje, tuseme ndiyo liturujia kama vile tulivyosema, culte public, si kitu cha kuficha ficha, si kitu cha kwenda ikia kati eite ingirawa eyo hapo munyumba bazawa lakini ngira tuseme munyumba unajua hauone ni nini inafanyika huko. Ukaristia ni kitu kinasomewa nje. Sisi hatufichi mambo yetu kwa sababu ni mambo ya mwanga, mambo ya Kristu, mambo ya Mungu. Na akasema lazima hiyo fumbo isherekewe en public. Na tena cha pili, hata kama padri ni mmoja ambaye anaisoma, anaisimamia, anaungana na kanisa nzima. Shalom.
Shalome.
Si mnaonaka katika ibada ya misa padri, tuseme nikichukua hiyo priere eucharistique kisha matoleo, akisha tukishaimba hiyo fumbo la imani ni kubwa, kuna wakati anasema juu ya, anaomba juu ya papa, anaomba kisha juu ya askofu Roma. Lakini kwa sababu padre alisema tulikuwa huko Roma. Roma, mnajua askofu wa Roma ni nani? Papa wa Roma ni askofu wa Roma. Na ndio maana Roma huko wale ambao watoto vijana watakao kuwa padre wanapofika huko Roma wanasema papa na askofu wetu. Hakuna papa wetu na askofu wetu, ni papa na askofu wetu. Leo hii ni leo, kisha anaendelea mapadri na wengineo. Nile muungano wa kanisa ni alama ya kuombea umoja wa kanisa, umoja wa kanisa, kwa sababu siku za zamani hizo karne za 4 5 nilizotaja, wakati tuseme ilikuwa askofu ndio alikuwa akisoma misa, na wakati askofu hasome misa, na kwa namna pekee papa, walikuwa mnasoma misa alafu mnamtumia kipande cha Eukaristia, walikuwa wakiita immixtio. Immixtio ni kusema Wakati mnamaliza naye asharikie kwa hiyo komuni mlifanya pale kuonesha kwamba mlifanya mkiungana naye, kwa sababu ni yeye kiongozi cha kanisa. Na wakati kisha Wakristo walikuwa wakifanya misa na wanakumbuka kwamba kuna mmoja wao ambaye hakuja sharikia, hakuwa hapo, alau walikuwa wanafanya fragmentum. Mara na mara padri, ninyi hamuone, mara na mara padri hiyo hostia kubwa kabla ya kupitia kwa komunio anafanya hiyo fragmentum, anaikata kidogo. Leo haipelekwe tena, lakini maana yake ni kwa sababu ilikuwa kuunganisha kanisa nzima na kanisa lokali. Yaani wale walikuwa wakipata fragmentum kusema sutusaiko sherehe okwazimisho okwa kisomo, lakini mtu kana kuibuka omosho sala shetu nao ulie ongumubiri wa Kristo. Na ni hapo tumetosha hizo kawaida za kuwapelekea hata sasa wagonjwa. Wakati ciborium ilikuwa tuseme, kwa sababu leo tunaita tabernacle, lakini mbele haikuwa tabernacle, kulikuwa ciborium ilikuwa ikowekwa juu ya altari hivi. Na alafu polepole ndio tutasema ni karne gani iliwekwa sasa hapo pembeni kwa ukuta. Mara na mara tunaiweka tu juu ya ukuta, juu ya support, lakini lazima tuitie ndani ya ukuta. Lazima kwa kujenga, kwa mijengeo ya leo, waengineer wenye biko hapa waanje kuwa na jifunza namna wanapojenga kanisa kuweka hiyo tabernakulo sio yulu ya support. Support ya mabeloha indeni lubanza. Ini lubanza. Yaani Mysterium Fidei inaonyesha mambo mawili. Hazina kubwa ambayo kanisa kinakyo ni nini? Ukaristia. Na ya pili, Ukaristia lazima usherekewe wazi, public, na ukiunganisha kanisa nzima na vile vile kanisa lokale. Nukta ya tatu. Lex orandi, lex credendi, lex vivendi. Wengi lex wanajua, wengi wanajua lex. Kuna wajuriste hapa. Lex ni kusema lex. Kuko wengi wanasema lex, dura lex sed lex. Wengi wanasema wanatuambia hivyo. La loi est dure, mais c'est la loi. Alors lex orandi ni kusema la loi de la prière, namna ya kusali, kanuni ya sala lazima iambatane na kanuni ya imani ya kuamini, donc lex credendi lazima iambatane na kanuni ya maisha, la loi de la vie, la manière de vivre. Donc, namna yetu ya kusali inaonesha kile ambacho tunaamini na inaambatana na maisha yetu. Lazima tuchukue hiyo vizuri. Mnajua hakuna wengi wanasema ni Wakristo tena Wakatoliki, lakini dimanche haiko mu programu yao. Dimanche ndio siku ya kwenda kwa vitu vingine. Leo hii kunakuwa mamichwele, kunakuwa kusafiri, kunakuwa. Namna yako ya kuishi hata kama haujui inaonesha, c'est une fenêtre, ni dirisha ya kuonesha kile ambacho unachukua katika maisha yako, katika roho yako. Kwa sababu kuna kitu ambacho unaona sawa leo hii sisi sote si tumejua kuna mwenye ametoka nje leo hii bila kuvaa nguo. Ndiye to echo twabiriji sina ngaulukira abantu netia. Namna ile yenye tulishakaamini katika kichwa chetu ndio kinaonekana katika matendo yetu. Mtoto yeye anaweza kuamka hakijaingia mkichwa shatsomene akabuka ine ara mjabandubo musalo ishambire shatsomene kandisha shinga anamahali kuti ye musana shechiri chingiro omo mutwe wewe. Lakini sisi kwa sababu tunasema ye sina ngaulukira abandu inyiri nitia, lazima nianze kujiweka vizuri.
Ni kitu kimeingia huko. Na kuna wakati nilikuwa vile vile na jamaa ambayo nilifika dimanche hakwenda kumisa. Asa padiri bana bebanaendaka konjoba wapi? Pengine na ni hiyo niliwaambia hata wazungu wengi, kwa sababu hizo maneno ziko na kule Ulaya. Na niliwaambia pengine kama waendake kanisani il serait pire, wangekuwa tuseme wabaya zaidi. Lazima kushukuru Mungu ikio tuseme hiyo maneno wanayosikiliza huko kanisani inawasaidia. Shalom.
Amen.
Na ndio maana hapa nilipenda nitukumbushe, wakati unaweka muda tuseme katika makuva, hasa katika wa mwana wanajua hata saha, kuna wasaa sala, na hiyo saa leo hii na hii telefone wengi hawajali tena. Unaita mtu unajua kwamba iko kwa misa, iko kwa sala, alishakwambia shesho ndambisho tuka sabiramo echihu, lakini unamuita. Tuseme namna ya kuishi yake anapoamka, tuseme huyo mtawa, huyo padre anajua asubuhi atafanya nini, anajua mchana kati atafanya nini, anajua jioni atafanya nini. Na kama haifanye, lazima atambue kwamba kuna kitu amekosea katika yale anayoamini. Na hapo Mkristo naye vile vile, juma inaisha, dimanche anajua dimanche ni kitu gani anapaswa fanya. Lazima aende kanisani, lazima asome kwa misa, na lazima afanye na komunio takatifu. Kwa sababu kuna wale ambao wanaenda kanisani wengi hawajali tena, wanafikiri ni presence tu inatosha. La communion, upatanisho na Kristo ni wa lazima sana. Na ndio maana huyo mtaalamu Prosper d'Aquitaine ambaye aliishi, Prosper d'Aquitaine aliishi kwa karne ya ine ikiisha mpaka katikati ya ile watano, 390 455, alisema lazima kuchukua hiyo namna ya kusali yako inaonesha imani yako, inaonesha na maisha yako. Na mtaona hata katika hizo parabol, mifano ambayo Yesu alipana, kuna wakati alichukua mfano toka bahari akiwa na wavuvi, anasema le royaume de Dieu iko sawa nyavu ambayo inakokota samaki nyingi. Wakati ile sio mfano atapana kwa wakulima. Wakulima wiko na namna yao, wiko na mifano yao. Na anapofika kwa wakulima anasema ufalme wa mbingu ni kama hiyo mbegu inayotupwa hivi, kuna inaota hivi, inaota hivi, inaota hivi. Hapo ni wakulima. Kuna wakati ataeleza juu ya mfano wa ufalme wa mbingu akifika kwenye wenye kufuga, anasema mimi ni mlango wa kondoo. Kwa kuingia huko lazima mpite kwa njia, mpite katika, sema mkinipitia mimi. Na yule ambaye hapiti hapo, huyo ni mwizi. Na kila mtu kulingana na maisha yake anaweza kupata ukweli wa ufalme wa mbingu na kuyapokea. Na ndiko basi lazima kujua nini tunafanya sasa wakati tunasali. Yule ambaye imani yake inacheza cheza, Mshakaona hiburo yenye haikamate mzuri. Sio venye tunaendaka na magari zenye zishaka choka ma seconde, troisième, quatrième mai. Unaendaka kwa unasikia hifujo fujo, ngengele. Ingawa za. Nisho pitipiti kutia. Esho buroshe shihambire. Ehe. Na maisha wa Kristo kuko wale ambao wanaishi vile, wanaenda tu ni fujo fujo ya hiburo yenye haikamate. Hiburo haikamati. Na alafu anapofika kusherekea hatajua maana ya alama. Kuna video ilizunguruka huko kwa njia za simu, anasema basi kusoma kwa Wakatoliki inakuwa matata. Unaona unaikala, unaona wote wanasimama. Unasimama. Kisha unasimama, unaona wote wanaikala. Na wewe unasimama unaikala.
Ndangarisaresa. Sasa wale ndio ambayo hawasherekee misa mara na mara, ndio hawajui uongozi, utamaduni, mwendo wa ibada. Ningependa nipane tena mwingine mfano. Washimiste hapa kuna wenye kufanya shimia ama ambao wamefanya madawa. Wanaweka hiyo nao tuseme kama ni posology, kama wanasema ukipitizia wangana na mushire. Na ukitia kidogo wangana nerelama. Ni kusema na sisi vile vile katika maisha ya Kikristo ni vile kama hautie kitu kwa nafasi yake inaweza kutotoa matunda ambayo unangojelea. Na unaweza kuwa unajiuliza kangana sana nini mwiko mchisomo ila sasa kuna kakitu kenye hakabane kaburuki kuna tangili ngili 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 kana kwambia sala yako haibane. Ubie wewe uko pale ku teatre ku seremoni sio kusala, ama haufikie mahali ilipenda ufikie, ili Eukaristia ambayo tunasema ni hazina kubwa, hakuna kinachokuwa kikubwa katika maisha ya kanisa kuliko Eukaristia. Kama Eukaristia haukutolee matunda, kuna kakitu kenye hajaendeka vizuri, kuna kakitu. Na ndio maana hata kwa mapadri ni ile ile. Wakati tunaenda waseminari inene, wakati unasema misa, wakati unaanza alama za kufanya ni hii, geste ya kufanya wakati fulani ni hii, attitude ya kukamata wakati hii ni hii. Ni kusema kuna mwendo, kuna mwendo. Kama hauitimize, watu wanaweza kumaliza hata ibada watakosa kama wanasema. Padri akimaliza misa anasema basi, kisha kwa anasema nendeni na amani ya Kristo na anje kuwabarikia. Sasa mtajiuliza, eske ni mwisho wa misa ama kuna kitu kingine? Akikuja anaanja tuombe, hajawafungulia kwa mtajiuliza alianja misa namna gani? Mnaweza yuno mupe mote anasomera eyaba ndio bakarasomera. Na Mkristo nasi vile vile wakati anakuja hata kwa komunio hajui mkono gani unapaswa kuwa juu, wa wapi unapaswa kuwa chini. Na sisi tunajiuliza oyu naye anabirikoloko katekisimu kwe. Mkono wa wapi ndio unakuwa juu, wa wapi ndio unakuwa chini? Droite inakuwa chini, gauche inakuwa na ya wapi inakuwa katikati? Hakuna. Gauche kwa sababu ndio mkono wa roho ambao unampokea yule anayekuja na kumuonesha upendo, unakuwa juu, ndio unapokea. Na droite una nasema nini? Inakamatilia kwa nguvu, kwa sababu ni c'est le côté de la force ndio inakamatisha. Sasa leo humu kuna wale ambao wameenda huku na kule, hawafikirii tena kwamba hiyo nayo ni namna ya kuonesha kwamba watu walipita tuseme kwa katikisimu moja. Kweli kunakuwa wa gaucher, kunakuwa wa droitier, lakini lazima kujua kwanza kanuni ndio hii. Exception ikikuwa itakuwa kwa sababu kuna kwanza kanuni, kuna kwanza cha kuiga. Na wale ambao kuna wengine bila sababu atakuja, unaona analeta tu kamkono kamoja. Kamkono. Mtoto akikuja akiniomba nitauza kama taksi, sema uko napatia wakubwa wakubwa, sasa na mimi hunipatie kwa nini? Lakini mtu mkubwa unapomuona akija hivyo unaweza kujiuliza. Na alafu kuna namna mbili ya kusherekea ibada takatifu ya misa, na mnaijua. Wakati mnafika kanisani, nikiona mtu au hata mwimbaji anaenda kala kwa nafasi ya padri, echirupi chacheria kwa muhwa ebi emyanya yabirihwe nero akailambira yubo fwipa anaenda kala huko mbele. Mlinda ibada atafanya nini? Ataenda kumwambia, ha, wabrehera wabrehera, Kuna namna mbili, kuna namna ya kilaiki, kuna namna ya kipadri. Tunapoanza hiyo azimisho ya misa, tunajua kiti za hawa tutaziweka wapi, tuseme viti ya hawa tutaweka wapi, viti ya wale tutaweka wapi. Mbalimbali na hizo nafasi wanapokaa, kuna na maneno na majesti. Maneno ambayo inawahusu wale wanaokaa huko, maneno na majesti inahusu wale wanakaa huko. Simo chenene. Na wakati wa huku wanaanza kukamata kwa maneno ya wale, wanaiba na wanaweza hata kukufuru. Kama maneno ya konsekrasio, wewe ambaye haujapakwa mafuta unayasema mafuta ya kipadri, unayasema uko na kufuru. Maneno yale sio zako. Na vile vile katika azimisho kuna vitu mbalimbali ambavyo wakati unasema hii ni padiri ndio atasema na hii ni sisi tutajibu. Lazima kukikumbuka na kukijua. Na hata wakati wa mnaona hata kwa consecration kuna mafasi ambazo wanasema hapa hakuwezi kuwa tena waserva nao waserva, hata kama walikuwa wakikala karibu na padri hawatakuja hapo karibu na hotel. Kuna nafasi yao, kwa sababu utaratibu wa rihalia omumachinga amachinga kama yako mwendo kule kwa waendio wanasemanga kuna wakati unashi amasatane la danse de la pluie wamabi use nani yo goshi ukonya kukodrate ukonya kwerisa bembula ukaseluba omwesi munene ule buti ukasabira omukene neribo kale ibwa do akayandi ibwa akakali usana nachi mukasatamu hana. Umefanya geste yenye haistahili, umesema maneno ambayo sio nafasi yayo. Katika kanisa kuna profesa alituambia, usave tunaweza kumaliza hata ibada lakini Roho Mtakatifu anakataa kushuka. Kwa sababu anaona ye halinga roho za watu hazitayarishwe, nafasi waliotayarisha haistahili. Naona ningependa niseme ile wakati leo hii tunakuwa na mamisa za pengine za mafariji hasa katika maparsele zetu. Mahali pengine misa haiwezi kusomewa nafasi yote. Hakuina kabine, hakuina ingwangwa uti tutasomea hapa, kwa sababu Mungu yuko fasi yote na sisi tusomee fasi yote. Misa takatifu, sala inaweza. Misa takatifu inao fasi, wakati na tuseme maneno yake. Ile lazima tuchunguze vizuri vizuri. Nomulo mupa angana kwati basi eyo shinende sihatolere ishwa kwati amabyati mbino amabya utafauti no undi oyana birili ati ekisomo changa nasomero ahalinga. Kuna utaratibu wa misa. Messe de la veillée ukiitia kwa 15h atai ndio mwalimu anabyaka tukumbia ati embere sheretuka amakangiri yao kanisa. Kwenu mnasoma kanisa ya veillée de Noël wakati gani? Itwe bakongomani itu tukahemuka kutsebutse. Mimi nasoma mkono juu namwambia kwetu tunasomaka na 16h veillée de Pâques. Sasa alama za hiyo giza inaonekanaje? Nisema kwetu kuko insecurity batrahie. Na alafu inaonekana kitu tulisema kazi ya ulimwengu kama haiendeki vizuri na Ukaristia unapata shida. Ahate obuholo nemiati abantu sibachuo tukabyamo enzwange omumutwe eveye twanganasomera nokuonzera obuli mundu ashube wewe basi shitwanzire lubanza neveye eveye mwana echinywa abatatsinduka bo nganane rejua eveye veillée de prière à 11h. Juu kila mtu arudie kwao badie. Na alafu Ndivyo nimerudilia hiyo. Liturujia ni maneno, geste na mahali ambayo inaambatana vile vile na wakati. Kuna messe par exemple ya dimanche, hatuwezi isoma na 13h. Messe ya veillée, tuseme ile tunaita messe de jeûne, messe ya messe du soir. Kuna wakati inapaswa kukamata au moins 15 heures, wakati Kristu alipo tuseme fariki hapo kwa msalaba, ni hiyo tunasema de veille à veille. Misa hiyo ya makesha ya fete hatuwezi shuka mbele ya 14 heures. No, no. Tunakuwa tukakola sijui niseme nini. C'est une légèreté de toute façon. Na hapa sasa ninafikia kwa but et fruit de l'Eucharistie. Lengo na matunda ya Eucharistia. Shalom.
Shalom.
Eucharistia tunaisoma kwa nini? Wanasema kuna lengo tunaweza sema tano ya Eucharistia. 1, kuabudu. 2, kupatanisha. 3, kuomba. 4, kushukuru. 5, kufundisha. 1, kuabudu. 2, kupatanisha, tusema upatanisho. 3, kuomba. 4, kushukuru. 5, kufundisha. Kuabudu hiyo tunayofanya katika tuseme adoration, ikuwe adoration perpetuelle, ikuwe adoration temporaire, inatokeana kwanza na Eucharistia. Mnaona padri kisha kutuonesha mwili wa Kristo, kutuonesha damu yake, kila mara anafanya nini? Anapiga goti. Na kila kupiga goti ni alama ya kuabudu. Kuna wale ambao wanavifanya virefu, wanaimba, lakini lazima kujua wakati ule sio wakati mwingine isipokuwa wakati wa kumwabudu Mungu kama Mungu, yaani kumtolea ibada inayofaa kwake yeye ambaye aliumba. Wakati ule sio wakati wa kukua distrait, wa kufikiria tutakula nini nyumbani, nitavaa nini siku ya fete, le 14 juin inafika karibu, eske mtu ataniletea kado, eske, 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 eske. Ni wakati wa kumtazama Yesu na kumuonesha roho yetu ikijaa na adoration. Na wakati unapofaa hiyo kuabudu vizuri, utapata sasa matunda ambayo tutataja hapa nyuma. Kumwabudu kwanza, na katika kumwabudu ni hapo tunasema tunamtolea tuseme ibada inayofaa, na vile vile tunajenga imani yetu. Ya pili ni upatanisho. Kupatanisha nini? Kupatanisha nani? Kia kwanza, wakati tulipoleta matoleo nimesema tulipatanisha nini? Mungu na kazi ya mikono yetu. Tumesema umebarikiwa Mungu, béni sois-tu Seigneur Dieu de l'univers, wewe uliyetupatia mkate huu, mazao ya shamba na kazi za watu, itageuka kuwa mwili wa Kristo. Wakati ule kazi zetu inaambatanishwa na nani? Na mwana wa Mungu ambaye alijifanya mtu. Na upatanisho huo ni kwa kutakasa na kuzidisha matunda ya kazi zetu. Upatanisho wa pili ni ule sasa unaoelekea wale wanaosharikia, na tukipata sala za Eucharistia tutaiona mara na mara, utaona wale watakao kula mkate huu na kunywa kikombe hiki waunganishwe katika Kristo. Obuuma o wa Kristo, wale ambao watasharikia mkate huu. Hatuwezi kutoka kule sasa tunaanza kupigana kati yetu, sasa tunaanza kufitiniana kati yetu. Tuunganishwe, tunaunganisha, na ni hiyo tunaomba huko. Ya tatu ni kuomba. Sasa kuna nia.
Mbalimbali za sala mara na mara zinasemwa kabla ya kuanza azimisho. Leo tutawaombea fulani, tutamwombea fulani, tutamwombea fulani, tunamwombea fulani, wazima ama wafu. Kuna vile vile hata hali mbalimbali za nchi, avec les messes votives, kuwaombea wale wanaopatikana katika hali ya vita, wale ambao wanakufa bila usaidizi, wale ambao hawana waombezi, wale ambao wameachiliwa na jamaa, ndoa ambayo zinavunjika, watoto ambao wanapatikana katika hospitalini na wakubwa na wazee na kadhalika. Hiyo kuomba ni nia mbalimbali ambayo Eukaristia unaweka mara na mara kwa kutuonyesha kwamba kisha kumwabudu Mungu, kisha kutafuta upatanisho, lazima tumtolee nia mbalimbali ambazo tunajikuta tuna lazima ya usaidizi wake. Hali vitu hata na zile ambazo hatujaanja. Nitaanja commerce yangu, niko natafuta ufiance, niko natafuta sijui kazi. Hivyo vyote ni kuomba katika Eukaristia. Na kisha kunakuwa kumshukuru Mungu, tukimshukuru kwa yale atakayotupatia na kwa yale ambayo ametupatia hakika. Na lazima tunapomshukuru tumshukuru kwa ukweli, kwa sababu shukrani inaleta unazidisha sasa tena matunda ya kazi ya sala. Na kwa mwisho ni kwa kufundisha. Ukaristia vile vile ni kwa kutufundisha maneno tunayosikiliza katika masomi mbalimbali, maneno tunayosikiliza katika sala. Tukisikiliza vizuri sala zinazosemwa, tutasikia maneno mengi yenye kutufundisha, na hasa kwa namna ya pekee Sacrosanctum Concilium, hiyo tuseme barua kubwa ya mtaguso wa Vatikano ya pili ambayo inaeleza juu ya liturujia kwa namba yake ya 14 inasema la spiritualité catholique ni katika Eukaristia ndiko inatokea. Hiyo namna ya kuishi Kikristu Kikatoliki, sio tu Kikristu, kwa sababu Wakristo wengi wanasema sisi ni Biblia tu, lakini tumesema Mkatoliki yeye sio Biblia tu, ni Biblia na mapokezi ya kanisa na desturi ya mitume. Na ndipo wakati tunaposharikia kwa Eukaristia tunafundishwa. Ninapofika kanisani, si ninaangalia kwa Eukaristia, nitaona ole amambale sapo riti na ati oyo ni sikofu ati no ndio ole amambala ati oyo chape sapirenga bande ye basi omo etole sijui kama estola yu ilondre utulire tena ambo yo sharia bya ngabalia ibana bande balia nabo kasiba peseso nabo bause obundi butumishi. Kanisa Eukaristia inatufundisha cheo mbalimbali, utumishi mbalimbali na hata tuseme mission mbalimbali ya kila mtu. Tutaona pale wale ni waimbaji, wale ni wasaidizi, wale ni walinda ibada. Kila mtu akiwa na kazi yake. Eukaristia ni hapo unatuonesha. Mbalimbali na Eukaristia, mara na mara watatuonesha, wanasema huyu ni mupe. Nembite jesho kako. Huyu ole ni sikofu, inambite akapolo. Nabende kutia. Sasa matunda ya Eukaristia ni hapa. Najua kwa siku ya leo kuna wengi watajiuliza.
Robe.
Mara na mara wengine hatujiulize. Nitawaambia siku moja nimemtuma mdogo wangu anakuwa Roma. Tukamwambia siku fulani tutaombea papa, enda kuomba misa kwa kanisa fulani. Akaenda huko akakuja akasema wanasema nafasi zimeisha. Nafasi namna gani? Si ni kutia ni kuandika tu jina na vinaishia hapo. Akasema wamesema nafasi zimeisha.
Nilipoenda sasa kwa mafunzo ndiko nilielewa ni nini kilifanyika huko. Mara na mara sisi tunafikiri la liste est infinie. Tunaweza kutia liste ya 5000, 40,000 personnes ou toute la ville. Mara na mara kinasemeka hivi katika mapokezi ya kanisa, le fruit de la messe, wale ambao waliomba misa, tuseme kwa pekee, matunda ya hiyo ibada itakuwa moja na wale ambao hawakuomba misa, na watu wote ambao pengine wanakumbukwa. Na ni hapo le père de l'église, wababu wetu katika imani na wataalamu wengine wamesema tujue kwamba maisha ya Kikristo ni maisha ambayo inalingana na muungano na Kristo. Na sasa lazima anasema matunda iko mfrançais iko un peu compliqué, plutôt mswahili itakuwa un peu compliqué. Intensivement, eh? Nguvu yake inakuwa inaweza kuwa na mipaka, lakini uwingi wake unaweza kuzidisha. Ndio maana tunaweza kuombea mtu mmoja siku nyingi, hata tuseme ile tunayofanya misa Gregorienne, mtu mmoja au watu wamoja tunaombea siku kama mwezi mzima. Kwa nini misa moja haitoshe? Kwa sababu nguvu ya sala ayo inayo tuseme inayo na mipaka. Yesu Kristo hakuwaambia hata mitume msome misa mara moja na inaisha. Mkwe mkifanya hivyo kwa kunikumbuka milele na milele, kwa sababu nguvu ile lazima iendelee kuzidishwa. Tusifikirie tu mtu amefariki, mfano tumemwombea, vimeishia pale kama wo. Nguvu ya hiyo lazima iendelee kuzidishwa mpaka imalizilie kazi ya wokovu wa ule. Na ndio repetition ya kile kitu lazima sasa iendelee, kwa sababu inazidisha sasa hiyo nguvu. Inakuwa sawa tuseme kama vita, hiyo bombardement continuel ndio inaenda kumalizisha sasa, tuseme kama ni mabomoko, kama ni hivyo ya nguvu za shetani. Na ndio maana na liste vile vile lazima tusikuwa natafuta tu siku moja, tutamwombea mtu siku moja na vimeishia pale, na siku hata za juma, kwa sababu mara mara ni siku za Mungu ambazo liste zinaenda fika kule, na alafu siku za juma hakuna kitu. Lazima kutafuta vile vile ukadirifu ya hiyo quantité de personnes, kwa sababu inasemeka kadiri wanakuwa wengi zaidi kadiri na nguvu inajidisperse kule ndani. Kadiri wanakuwa 5 millions, kadiri c'est pour 5 millions ile siku. Na ndio maana lazima kutia kale ka ukadirifu ili matunda ya hiyo sherehe, tuseme ya hiyo azimisho inayofanywa, iweze kuwafaidia wale kabisa ambao wameomba misa, ambao wamefanya sadaka, kwa sababu kuna vitu tatu ambavyo lazima tuelezee. Misa inayo partie wanasema impetratoire, donc ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba ni mfululizo. La partie expiatoire ambayo inamalizisha uovu, inamalizisha utenganisho na Mungu na utenganisho na watu, ile inayo malimite. Na ndio maana lazima kusoma misa mara nyingi, hata kwa wale ambao wamefariki na hata kwa wazima. La partie expiatoire inatuambia vile vile lazima tuweke sadaka. Usifanye tu unaomba misa na bo kwe echisomo chesa na hauweki kasadaka ka kitu ambacho unamtolea Mungu kwa kusema Mungu, ninapoomba nia fulani, basi sadaka ni mimi mwenyewe ningejitolea, lakini kwa substitution ya kwangu ninakutolea hiki, nakutolea hiyo mazao ya Mazao ya kazi zangu ama baraka nilifaidika kwa kitu fulani, ningefurahia kuitumia mimi mwenyewe, lakini nakutolea ili unisaidie kwa intention fulani. Fulani anagonjwa, mtoto wangu ninamuombea kazi, ninamuombea mume, ninamuombea mke, nitafanya safari, nitafanya la partie expiatoire ile ndiyo vile vile inatuomba sasa hiyo matoleo. Na ya tatu sasa hiyo partie ya reparation. Kuna wale ambao mara na mara misa wanaifanya sio tu kwa kuomba, lakini vile vile kwa kutengeneza. Pengine aliwaua watu wengi, kulikuwa vita, pengine naye kujidefendre aliua, pengine kulikuwa mkartie ambao wamechoma mtu wanamkula, hata naye alienda kusharikia kwa hiyo. Kama yeye mwenyewe hakula, lakini alifurahia wale waliokuwa wakikula hiyo huo mwanadamu mwenzao. Na vitu vingine ni vile ambavyo vinatuletea mara na mara sasa yenye tunaweza kuita amo mikoshi. Alafu kwa kutengeneza tunafanya Eucharistia kwa kuexpier, la partie expiatoire et réparatrice. Ni kia lazima sana, ndio maana mara na mara kanisa tu inafunga azimisho mbalimbali katika Eucharistia, kwa sababu humo kama nilisema kuna adoration, humo kuna upatanisho, reconciliation, kule kuna kuomba, kule kuna kushukuru, kule kuna kufundisha. Hata kwa ngambo ya reparation, pengine mtu na vitu vinatufikia, ulimtoa Mungu, tulisema ku mtu mwingine ambaye aliuawa, na pengine wewe mwenyewe umemuua mtu mwingine ndani mwako, ama ulisharikia kwa hiyo kitendo. Kwa kurepare ni hiyo, ni hatua ya maana sana kutengeneza kile ambacho umebomoa. Na ndio maana nikifanya sasa resume, kuna tunaweza kusema matunda ya aina nne ya Eucharistia. General kwanza ni kwa jumla, ile ambayo tunasema leo ni misa ya fulani, siku fulani tutajiombea hiki kwa jumla kwa watu wote. Kuna hiyo ya particulier, yani ya kipekee. Sasa sisi pengine kama Wakristo wa baraza fulani, Wakristo ambayo tumepatikana katika mahali hapa pengine kwa MCA, wale ambao wanapatikana kwa particulier ya kipekee, tutaomba neema fulani. Kuna vile vile hiyo inaitwa special, yani ya maalum, ya bora zaidi, maalum. Ni sasa wale ambao wameomba na kutolea nia fulani kwa kipekee. Sasa l'intention ni matunda special. Na mwishoni ya ministeriel, padri na watumishi wengine wanaosharikia kwa hiyo, wanakuwa petele waimbaji, wanakuwa walinda ibada, wote ambao wanashirikiana kwa kutimiliza hiyo azimisho, nao vile vile wanapata matunda ya hiyo azimisho, na ndiyo inakuwa sasa ni matunda ministeriel. Yani kuna matunda general, yani ya jumla, matunda particulier, yani ya kipekee, matunda special, yani ya maalum, ya bora zaidi, na ya mwisho hiyo ya kitumishi au ya huduma. Ni hizo sasa, kila mtu kadiri ya namna yake ya kuzuria sherehe fulani, azimisho fulani ya misa, anaweza kujiuliza ni nini anapata, ni nini alikuja kutafuta. Na tukifikiri ile niliyowaambia kwa intensite inao tuseme mesure zake, kwa kuomba ni kwa milele. Wakati Yesu anatuambia ombeni kila wakati, ni kwa sababu wakati moja haitoshe.
Ombeni kila wakati, unasema na habari sana. Kuna wale ambao wamefikiri hata tuliomba bali tumetoka kuna bali tulishaomba. Tulishaomba lakini tuzidi kuomba. Bali nchi yetu tumeiombea badi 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 badi. Lakini odireke kadiri tunaomba, kadiri tunaomba, kadiri tuendelee kuomba. Shalom.
Shalom.
Nataka kumalizia tuseme tunaendea kwa historike ya sasa Ukaristia yenyewe, historia na maana ya alama fulani fulani ya Ukaristia. Katika barua ya kwanza ya Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 11 ametuambia hivi: kwa sababu mimi nimewapatia ninyi ile ambayo nilipokea mimi mwenyewe. Ni nini nimepokea? Huyo usiku Bwana Yesu Kristo alipotolewa, alitoa mkate akaendelea. Ndugu wapenzi, kuna vitu viwili ambayo Yesu Kristo mwenyewe ametukumbusha akisema, fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Faites ceci en mémoire de moi. Katika Kilatini hapo kuna tuseme, kwa sababu hivyo vitabu tunavyokuwa navyo ni mageuzi, traduction. Anasema hoc facite, hata Milatina ni hoc facite in mea commemoration. Hoc. Sasa sisi tunasema hivi au hiki. Hoc. Hoc c'est du neutre. Ceci. Fanyeni hivi ama fanyeni hiki. Unaona, Waitalia wanasema traditore traduttore. Le traducteur est parfois traître. C'est-à-dire kuna wakati traduction haiambatani kabisa na texte de départ. Wakati Yesu anasema fanyeni, facite hoc, fanyeni hiki, wanasema ni vitu viwili. Hiki ni kile ambacho alifanya yeye, kiki. Na ndio maana kweli tunaweza kukubali hiyo ya hivi, ni kusema namna yeye alikifanya. Na ndio maana kulingana na maneno yale, sisi hatutafute ugali na mboga kwa kufanya komunio. Hatutafute mandizi ya kuchomewa na kasiksi kwa kufanya komunio. Kwa sababu ile ordre, shurti tuliyopewa ni nini? Hoc facite, fanyeni hiki kwa kunikumbuka, mfanye kama mimi. Na ndio maana tunasema pengine atakapoturuhusu akisema manganini no bondo ndio ma bondo munani one bitrole mwamka na sisi tutakuwa nafanya vile. Lakini mpaka hapo maneno ambayo ametuambia ni ile. Sio kwa sababu tunakataa asili yetu, sio kwa sababu hatupendi ndio tukana lyabo itu utanebya ambutuka tukana watu tuno alima manu ni ushie mboka yo tukana. Sio hiyo shida. The point is not that one. Nukta sio hiyo ya kusema tunapishana au tunapinga asili yetu. Ni kulingana na maneno ya yule aliyetuachia hiyo azimisho. Na alafu ya pili, kwa kunikumbuka. Tunapomkumbuka sio tu kumkumbuka, kwa sababu ametuambia kwamba tunapomkumbuka anakuwa hapo present kati yetu. Ni kusema katika Ukaristia tunafanya kile alichofanya, na tena tunamuomba mwenyewe aje akafanye ndani yetu pamoja nasi kile ambacho tutakachofanya. Na ndio maana mnaona mkikamata français traduction Swahili inakuwa un peu compliqué. Katika Injili ya Yohane anasema kile macho ma chair et mon sang. Ça va? Ma chair tunaweza kusema mnofu yangu. Lakini tunapofanya Ukaristia tunasema mwili wa Kristo. Kwa sababu huo mwili tumesharikia sisi kwa kuitengeneza. Sio tena tu mnofu wake, kwa sababu huo mnofu Hiyo ni alama ya kipekee, ile ni yeye kama jinsi alivyofanya hiyo siku, lakini leo ni kwa sababu ametuomba kama vile padre anafanya kuunganisha katika divai itakayogeuka kuwa damu yake maji ya usharikisho wetu. Tunasharikia kile alichofanya, alafu tuweze kujenga nini? Mwili wake. Na ni hiyo inakuwa sasa mwili wa Kristo ambayo katika komunyo tunapokea, hatuseme tena mnofu wa Kristo, mnofu wa Kristo, damu ya Kristo, lakini mwili wa Kristo ambamo tumehudhuria. Shalom. Na sasa kufikia hapo tulipitia vipindi mbalimbali. Kuna l'ère apostolique, ni nini ilifanyika hapo? Wakati mitume walikuwa, jinsi nilivyosema, kulikuwa hakuna misele. Mnaona liturgia ndio inatengeneza hiyo hivyo vitabu tunatumia kwa altari. Ni tuseme masomo tulisoma mimi na Abbé Kahumba Ambroise ni ile ya kuhusu namna gani wanatengeneza hizo misele, namna gani wanatengeneza maleksionnaire, namna gani kujenga makanisa, namna gani kuweka utaratibu tuseme kwa masanctuaire, namna gani manguo za padri zinapaswa kufanana. Sio namna yote, hawezi kuleta madesem yenye anataka kwa nguo yake. Namna gani wa ministre mbalimbali wanasimikwa, kwa sababu mara na mara watu wanatokea huku na kule na wanaanza wenyewe kujitaja bishop, archbishop na kadhalika. Sisi wanatuambia tuna toka mwanzoni vilikuwa vikienda namna gani? Mtu kukuwa bishop katika kanisa Katoliki hautaamka hivi unasema uko bishop, hauwezi. Kikifika itakuwa ni kule. Na alafu wakati wao ilikuwa improvisation, creativité, yani bila matayarisho yoyote walikuwa wakitafuta maformula. Wakati wa wanasema Wakristo wa kwanza sasa, kisha wa mitume, wanasema paleochrétien, kulikuwa vitabu kama Didache ama Tradition apostolique ya Hippolyte de Rome. Hapo ni karne ya pili na hapo ya tatu katika historia ya kanisa. Didache ndiyo imetuletea mara ya kwanza maelezo juu ya Ukaristia, namna gani Ukaristia ulikuwa ukisomwa na maneno gani yalikuwa yakitumiwa. Na Tradition apostolique imetuonesha mfano wa kwanza wa consecration ya mwaskofu. Hiyo tradition apostolique ndiyo imetuonesha askofu alikuwa akipata uaskofu wake katika azimisho la Ukaristia. Na tena inatueleza sasa maneno gani za kwanza kwanza zilikuwa zikitumiwa kwa kufanya askofu. Mumefikia mara na mara siku ya kutengeneza hata mafuta ya Krisma. Maneno gani yanatumiwa? Ibada gani inafanywa? Geste gani? Nyimbo gani? Ni hizo tumeanza kupata katika tradition apostolique. Sasa wakati wa karne ya 4 ilianza kutueleza juu ya misa ambayo inasimamiwa na papa na askofu. Na wakati hawako nini lazima ifanywe? Ni hiyo kwa karne ya 4. Kile niliwaambia, mnaona wakati misa inakuwa inasomewa na askofu inakuwa plus solennel. Namna gani inafanywa? Na namna gani walikuwa wakifanya hiyo immixtio ambayo niliwaelezea hapo mwanzoni, na walikuwa wakifanya vile vile fermentum, hiyo kipande chingachisa echeshumira abatalia Na ni katika karne ya 4 ndio kumeanza kukua baiser de paix, alama tuseme ya amani, kitu tunasema ni hapo, na ilikuwa mbele, ilikuwa mwanzoni na mwishoni wa ibada walikuwa wakifanya hiyo baiser de paix, sio ya jana, sio ya leo. Toka karne ya 4 Wakristo walikuwa wameingiza hiyo katika ibada ya misa. Karne ya 5 mpaka ya 6 kukawa neno misa. Wakati tunasema misa, ni hapo ilitungwa na ikakamilishwa kuwa neno ya kueleza juu ya nini? Ya Eukaristia, misa takatifu. Na namna gani sasa kutengeneza tuseme sala mbalimbali ambazo zinaonesha kama zimetokea upande wa Roma ama upande wa Ufaransa kule Galika ama upande mwingine. Na hata neno tunayozoea kusema mtumishi, mara na mara tunatuma kusema neno mtumishi, mtumishi ni Papa Gregorio wa kwanza ama Gregorio mkuu 540 604 ambaye ameianza na amesema sasa Papa yeye ni mtumishi wa watumishi wa Mungu, Servorum servus Dei, mtumishi wa watumishi. Alafu kukaja mtaguso wa Trento ambayo nilieleza hapo 1545 1563 mpaka hata karne ya 17. Hapo misa ilisemeka kuwa sadaka. Najua maana tunasema sadaka ya misa, kuna kitu ambacho lazima kitolewe, na tena kuwapo kwa Kristo, yani presence reelle de Christ. Padri anasimama hapo, si misa ya padiri. Kuna watu wale wanasema omupe oyo basi njenga na mlangera ngaluna kaina bendoka niluna shubora, kwa sababu wanafikiri ni misa ya yule padiri. Misa ni mahali Yesu anasimamia, na ndio maana sala zote tunazofanya, hata tunaposema yote tunasema nini? Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa yote kinachofanyika mule, kyote kitachosemeka, kyote kinachotendeka ni kwa jina la Kristo, na ndio maana lazima awe hapo. Na alafu tuna ni hapo tuna kwa sababu Kristo yuko hapo, ndio tunapaswa kuwa na heshima, respect. Wakati naingia huko kanisani napiga goti, sio kwa vile ambavyo vinaonekana, kwa yule ambaye ako lakini haonekani. Ninapo lazima nisilete fujo, lazima nisiseme kuma mache ilipita, ulioangalia mache ya jana kwe ye bashahi ye kwa mulu tunapaswa kanikomyache ikaimba omutima n'obuchirira bwetu bya mache mise kisha isha sema nenda na amani ya Kristo nero mangana tungana tukeribwa rikanikomye mache. Na kunakuwa vile vile karne ya 18 mpaka ule 19, mambo za kipekee zilikuwa ni wakati mahali kunasomewa Injili, mahali kunasomewa kufanyiwa masomo, wanaita hii, wanaitaka nini kwa bali? Ni nini? Ni nini? Kumbe anasema mimi nikatabure, mimi nikanini. Alors, hii ni litre, lakini lazima iwe en bon. Litre iko sawa un peu pupitre, njuko mobile. Mais en bon iko fixe kwa sababu katika misa tunasema misa ni ibada mbili. Tunasema ibada ya neno la Mungu na ibada la Eukaristia. Neno la Mungu inayo meza yake na neno tuseme Eukaristia. Neno la Mungu nayo inayo meza yake. Na meza ya neno la Mungu ndio hii yenye tumesema hapa litre. Machahe sio mahali pa kuelezea mambo ya nguruwe iliyopotea kwa neno la Mungu. Ine mwana lange president kabia president kwenye anasemea njo pale. Pale ndio mnaenda kaleta matangazo kwe. Ni tena pale ndio mnaenda kaleta matangazo. Ino kitwe Kwenye neno la Mungu, kila mtu alipita ndilo neno la Mungu. Ibo engulube ya mtu fulani ya vile engulube oma ye bacha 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 ambo ni mahali pa kutangazia neno la Mungu. Ni katika karne ya 18 mpaka 19 ndio wamekamilisha ile mahali na ambo. Kuna wakati ilikuwa kwa droite, kuna wakati ilikuwa kwa gauche, kuna wakati mara na mara inakuwa juu. Mtakapo msafiri mtaona makanisa zingine inakuwa juu, lakini leo humu kanuni ni à gauche de à droite de l'autel, ndiko kwa kutangazia neno la Mungu. Mahali pengine inaweza wekwa kama hapa kwa matangazo na maelezo mengine. À droite de l'autel ambo na tabernacle ikawekwa kuwa kanuni kwa kuwekwa kwa kanisa, na hiyo nayo inayo maelezo mengine, sitapitia hapa, niko napitia mambo juu juu tu. Concile Vatican imesema juu ya participation na communion. Ndio maana wakati mliona wakati wa mbele walikuwa wakifunga mlango kisha kusoma nini kabla wasome Injili, kwa sababu kuna wale ambao walikuja hawaparticipe ku table moja, table ya neno la Mungu. Wanaweza hata kupitia, wanaweza kufika kwa maana kondoo wa Mungu anayeondoa na kupitia kule kwa hatari. Alafu nasema participation kwa unaacha kabisa kwa jina la Baba na unatoka kumisa kwa nendeni na amani ya Kristo. Umeparticipe. Wakati unachelewa lazima uungame, na unapoungama lazima ujirekebishe. Participation. Sikukuu ya kutazama kama fulani naye ana hiki remo kwe. Ye. Ole zomacho nende ye. Abalimba ni ba ye. Balimba ndeke kuze balimba muhanda ye. Nilikuja kusharikia. Na kingine communion. Na ndio maana matunda ile tulitaja inazidishwa kadiri tunakuwa tuko tayari kufanya na communion. Na wakati Paulo ametuambia tunapofanya communion bila kukiwazia na bila kujitayarisha, tunajiwekea sisi wenyewe kakitu kabaya. Huko Italia niliona kulikuwa kile mara na mara kabla ya communion alikuwa akisema pour ceux qui sont prêts pour la communion, karibuni. Wale ambao walijiandaa waje. Kuna kitu tulikuwa na bei nyasi huko Nairobi, kuna kitu nimezidishia lakini kabisa nafikiri hatutamalizia tena muda mrefu. Kuna kitu kilitushangaza huko Nairobi. Kweli hali za nchi ni tofauti. Eno basi tuliomo mali abandi bakabuno tuliomo muliro. Lakini kitu komunio nafikiri pengine walielewa zaidi kutuliko. Kwa sababu unapofika huko, kuna wakati nilifika huko Njiru, paroisse ya Waassumptioniste. Nilipofika wakasema padiri, utasoma misa mahali fulani. Nikafika watu wamejaa kama hapa. Sio kama hapa. Wamejaa kanisani. Na nikaona sibwari ambayo ilikuwa na hostia ndogo hivi. Nikamwita sakristiani, haoni kile watu ni wengi. Sasa umeweka padiri ile itatosha. Nikasema leta. Ukasikia lazima watu wapate kwa na mimi nemo lweno. Alafu nikashangaa. Kumatoleo ndio wote wanasimama. Wote kile tulisema kwa kuleta sadaka yao. Kwa komunio kila mtu anachunguza. Walikuja wachache. Hiyo ambayo ililetewa hiyo kidogo ile ilibakia hata. Mpaka nikajiuliza, nikasema padiri, wengi ngoko vile mobi ale no. Kuna watu wanakaa na mke asio ndoa yake, anakaa na bwana asio ndoa yake, alifanya hivi, alifanya hivi. Alifika kumshukuru Mungu na kumuomba. Tulisema ile kuomba.
Alifika kumuomba, alikuwa ni nia yake ni kumuomba Mungu na kutolea sadaka yake na kusema sasa si afikie hiyo hatua ya komunio, lakini nimekuja kusikiliza maneno ambayo itanijenga, maneno ambayo itasaidia basi Mungu tena basi kunihurumia, basi ishalunya ni usa hali area, lakini hapo siyafikia. Na alafu walikuwa kwa kukomunika walikuwa wachache, lakini huku kwetu ni contraire. Kwanza si tuute franga ni normal, tukabya bake abakayatolea n'abandi bakakasha wanebya neriko kwa mundu ha indi ni bya bure nako batai eko ni bya bure tuyeyoe. Yule ambaye alijitayarisha na mwenye hakujitayarisha tuyeyo mwana manangera. Na wakati tunapotoka huko tunashangaa mbona hatupate matunda yenye mwingine yuko anasema yeye alipata kabisa matunda siku ya leo, kwa sababu alijitayarisha, kwa sababu alisafisha moyo kabla ya kuje, kwa sababu alimtolea Mungu nia moyo wake ukiwa safi, na alafu Ukaristia ule ulimzidishia neema za Mungu. Na ndio maana Mtaguso wa Vatikano wa Pili ulikaza hiyo neno participation na communion. Na ndio maana hata participation sio mtu kwa upande wake. Hatuchangani. No, ni kuchangana katika komunio, katika Ukaristia. Tunachangana, tunaungana. Na ndio maana siku ya leo hata mkiangalia kwa namna ya kujenga, nimewaambia liturujia ni vile vile mijengeo. Leo hii hawajengi tena kanisa kama hiyo yetu ya Kitatumba, ambao wapadri wanakuwa kule na Wakristo kule, katikati kunakuwa nini? Mimbari. Hiyo ni Vatikani ya zamani. Leo ni lazima kukaribisha watu, na ndio maana kumetoka ile wanaita cancel. Cancel ni kale ka nani, sijui kama ni kanini, kalikuwa hata Kitatumba kangali na waza kana tia limite kwa hoteli. Unaona, kwa kusema inyi mulibe hiyo ni tulibe. Vatikano ya pili haiweke tena vitu hivyo. Alafu tunafikia kwa nukta hiyo ya attitude na geste. Nimeizungumzia, ninarudia tu kidogo. Kuna maattitude, kuna na mageste. Maattitude ni nini? Ni tunaweza kusema ndiyo msimamo au mkao wetu. Nisema kuna yule ambaye anafika kwa Wakatoliki mara ya kwanza, anaona wanasimama. Kuna wakati anaona wanakaa, anaona watasimama tena, anapiga magoti, anadanga. Attitude. Kuna wakati wa kusimama, lazima tusimame. Wakati ukifika katika azimisho fulani, padri anasema kila mara tusimame wote, tukae. Ni kusema wale hawakupata initiation chrétienne, hawajui wakati wa kusimama na wakati wa kukaa, hawajui. Waliwaelezea pengine kwa amri 10 za Mungu, waliwaelezea kwa vitu vingine, lakini hawakuelezea mwendo wa ibada katika Ukaristia. Tunapaswa kama vile tu wakati tunajua padre ataingia na tunasimama debout. Tunasimama wakati gani? Tunakaa wakati gani? Tunapiga magoti wakati gani? Kuna wengine ambao wanasema magoti yao imekujama, haiwezi kupigiwa tena. Abana ni siwa chashi eri kukama embereshe mwenye wao Ukaristia. Wakati wa consecration lazima tupige magoti. Wakati gani ni kuinama, s'incliner. Wakati tunapokea hiyo baraka ni lazima, hapana kichwa kinasimama hivi sawa mama doko. Wale ambao unakosa kama wanafanya nini, anakuangalia unambariki, anakuangalia kwa macho. Macho makali. Kujiincliner kidogo, kujiprostrate kama vile tunavyowaona mapadri ama masisters wakati wa ibada yao wanajilaza, prostration. Na kuna vile vile wale wanaofanya katika adoration ya privé. Ile adoration ya jumla hatufanyi prostration. Ukifika kanisani wote wamejilaza, unaweza kujiuliza.
Mains jointes. Kuna wakati kwa mfano tunapoingia mikono yetu lazima ishikane hivi, ishikane. Wakati mtu anaenda kibalanse hivi kwa mwili wa kuingia, tutasema ule hajapewa mafundisho. Akijitenga, hamjua kujitenga kose. Les gestes maintenant. Les gestes, kuna kama alama, kama signe de la croix. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, avec respect, avec dignité. Kuna wakati wa Injili kwa kichwa, kwa midomo, tuseme paa la uso, midomo na hapa kwa kinywa, kwa roho. Sitaleta maelezo yote hii. Kuna katika geste zingine hiyo alama ya amani. Siku hizi kwa sababu kumeingia pandemia mbalimbali, mara na mara tumevuta hiyo, lakini tunaweza vile vile kuifanya kwa namna, kwa alama ya amani hatupeane mkono, lakini tunasalimiana hata hivi tu yule ambaye anakuwa pembeni bila kupeana mkono, kwa sababu kumekuwa virusi vingi siku hizi. Lakini lazima tukumbuke kwamba ibada hiyo, hii alama inatufahamisha kwamba mbele, kabla tuende kwa Kristo, lazima tujenge amani kati yetu. Hatukuje kule comme des individus, lakini comme des membres d'un corps, kama viungo vya mwili moja. Na ndio maana ninapomtazama yule anayekuwa pembeni yangu, kama vile padre alituambia, kila mtu atazame yule anayekuwa pembeni yake. Ni kusema ni huyu ya huko, kwa sababu tunaweza kumaliza hata azimisho, haujui ni nani anakaa pembeni yako. Kuna hata mtu yule ambaye alisema siku alifika, kwa sababu huko kwa wazungu kuna wakati mambo ya kushangaza, anafika yeye anaangalia tu mbele, haangalii huyu. Alafu kwa kupeana mkono wa kuume ndio alimwangalia mwingine, sasa c'est toi qui est là. Mnaona toka mwanzo wa ibada mpaka ule wakati wa kupeana alama ya amani. Hiyo nayo ni geste, ni katika hizo alama za umoja na za participation. Wakati tunakuwa katika ibada, tunaona mtu ambaye hafanyi hizo alama, tunaweza kujiuliza kama iko nasikia mambo kinzi iko naendeka. Na alafu kuna vile vile hizo dance, tuseme kama ni kucheza, kama ni mwendo, kama ni kudendela, hizo zote zinaingia katika hizo geste liturgique. Na alafu nitamalizia nikiongea juu ya kurudilia tu hiyo ambayo tulisema juu ya comment dire, disposition hizo tunazopata katika mahali pa Eucharistia. Kuna mahali kulingana na utumishi wa kila mmoja. Tunaiweka. Basi tunakaribia mwisho, na kweli Bwana ametufundisha leo. Kabla nimalizie hapo nukta ambayo nilikuwa nikielezea, ningependa tu nirudilie kidogo kwa sababu kulikuwa ulizo juu ya hizo tuseme kulingana na matunda ya misa ya Eucharistia. Kabisa hapo ilibidi na mimi mwenyewe niende tena nisome mara pili mara tatu. Niliwaelezea kwamba yule kaka nilimtuma, kuna wakati tulimtuma sisi utuombe, akasema imeisha. Kwa sababu gani? Watu walikuwa tuseme idadi yao ilikuwa imeenea. Alafu kuna wakati jamaa inakamata watu mfululizo, au mtu mwenyewe anakamata watu mfululizo fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Mimi kulingana na yale ambayo nilisoma na kuona mahali nilifunzwa hiyo kitu kile walikuwa wakisema, lazima kuna wakati, ndio maana wanasema mfano, kuna wakati mtu anakuwa na ukumbusho wake. Kuna wakati hapa tunaongea hasa kwa wale ambao wamefariki. Wakati Mtu ni ukumbusho wake atakuwa kama vile watakatifu. Unaona kuna siku kuu ya watakatifu wote, lakini kuna siku ya watakatifu kila mtu siku yake. Na vile vile watu vile vile lazima kutokuwa nafanya hiyo mfululizo, hiyo mfululizo lazima ipunguke. Unaweza kusema leo ndaombea hawa na hawa na hawa, na alafu siku nyingine hawa na hawa na hawa na hawa. Lakini mara na mara sisi tumezoea fulani na fulani na fulani na wote wa jamaa. Unaona wote wa jamaa mara moja pengine kwa mwaka, alafu mnawasahau wale wengine. Sio shida kwao, ni shida kwetu ambayo hatuelewe bado kwamba matunda yale kile nilisema zaidi kunakuwa wengi zaidi, zinaenda zinakuwa kama tuseme nguvu ya tunda hizo inapunguka. Tukisema misa ya leo ni kwa fulani, tunakuwa tuna concentré les efforts spirituels kwa wale, na siku ingine kwa wale, ili iwafalie. Ni hiyo nilipata kama mafundisho ya kuhusu matunda ya Eucharistia. Na ndio maana nilielewa sasa nini walifanya huko. Wanasema wale ambao tumeweka hapo wametosha, kwa sababu niliwaambia la partie expiatoire ndio inakuwa na hiyo mesure, wanaita mesure. La partie impétratoire donc ya kuomba hiyo inazidishwa, na ndio maana anasema, wanatuambia Yesu anasema ombeni kila wakati, kwa sababu la partie impétratoire hiyo ya kuomba neema lazima ndiyo ziongezeke, lakini nia hiyo ambayo tunataka tunasema appliquer la messe, kuitimizia watu fulani, lazima iwe plus ou moins tuseme contrôlable. Contrôlable. Na ndio maana kunaweza kuwa tuseme ba leo tutaombea ota ota ota, na kanisa ni hiyo kanuni, droit canon vile vile inaongea juu ya hiyo. Na ni hiyo. Na hiyo pengine ndio yenye tulikuwa hatujawahi timiza huku kwetu. Na ndio maana tunaweza kufanya 10 minutes tukitaja tu majina ya wale ambao tutawaombea kwa sherehe. Jina tu 10 minutes ni wengi kabisa. Ni wengi. Alafu nitamalizia hapa nikisema hiyo partie ministérielle, tujue kwamba ministere zote haziishie kwa kanisa. Padiri kanisani anao hiyo ministere ya culte liturgique, lakini kisha misa anaweza kuwa na misa ile ya mfano kama mshauri, kama wa kutembelea wagonjwa, kama wa kuwatembelea wazee. Hiyo ni ministeri yake, lakini pastoral. Na vile vile waamini nao, kuna wale ambao pengine kanisani ni tuseme kwa misa ni mwimbaji wakati wa misa, lakini anao vile vile utumishi mwingine kama Mkristo ambayo inaingia katika pastoral. Na hizo lazima tuweze kuziweka vizuri, kwa sababu kuna par exemple magroupe sawa animation missionnaire ambayo inaweza sio tu katika kanisa, inakuwa hata kisha kanisa, lakini lazima kujua uongozi wa kanisa unatuomba nini. Sio kwa sababu ninayo cheo fulani kama tuseme animateur missionnaire ndio nitasema sina, na tuseme padri ama muongozi fulani hana cha kuniambia. Kanisa inao utengeneo, inao organisation yake. Basi mambo ni mengi, hatutaweza kumaliza yote leo, na ninawashukuru ninyi nyote kwa kusikiliza. Nashukuru padri recteur na vice recteur na mapadri wote wanaokuwa hapa kwa sanctuaire ambao walinialika ili tuonane na tuongee mambo haya, na muomba Mungu neema ambayo ametupatia kwa kutufundisha leo ayazidishe kwa sisi na kwa wale ambao tutawabebea habari ya leo. Shalom.
Shalom.
Shangilia, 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 shangilia. Shangilia, shangilia, pepea, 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 Mbele ni mrudishie Mama Jose, moderatrice wetu wa siku ya leo, microphone kwa jina la Padre Directeur na waongozi wote na Wakristu. Tunakushukuru sana Padre kwa kututayarishia mafundisho haya bora, mazuri na matakatifu. Tunaamini maneno haya haikuanguka katika jangwa. Tunaamini kwa neema ya Mungu tutajikaza na tumeshota, na hakika siku hapa karibu karibu, kesho kesho yake mbegu moja itatoa 30, mbegu moja itatoa 60, mbegu moja itatoa 100. Amina, amina.
Amen.
Tunashukuru hasa padre kwa kuwa amejikaza sana, kwa kuwa amezoea kufundisha wanafunzi mu Francais, mu Anglais, mu hata kule Roma, na iko hapa kwetu Butembo-Beni anafundisha sana ku Regina Pacis na Mulindi kwa wanafunzi wa teoloji, hata UCG anafika na nafasi zingine, na katika Afrika ni iko membre wa commission wa professeur wa liturgie, iko membre katika commission internationale ya waprofe wa kupana liturgia katika Afrika yote. Amina, amina.
Amen.
Tunamshukuru kuacha kazi zake mbalimbali, hata kuacha wanafunzi, kuacha kazi mbalimbali zake za upekee kwa ajili yetu. Mungu aliyemleta tumpigie mikono.